Vitabu kadhaa. This is one of my book ya Change Your Garment. Ujumbe ni Change Your Garment. Hallelujah.
Amen.
Or spiritual garments. Sana sana nimeita spiritual garments. Na nitaweza kusoma katika kitabu cha Genesis 41. Genesis 41 from verse 14. Verse 14, the Bible says, "Then Pharaoh sent and called Joseph, and they brought him hastily out of the dungeon. And he shaved himself and changed his raiment and came in unto Pharaoh." If your raiment is the same with garment. Ruth 3:3. In the book of Ruth, ukisoma Ruth 3 verse 3, the Bible says, "Wash thyself therefore, and anoint thee, and put thy raiment upon thee, and get thee down to the floor, but make not thyself known unto the man until he shall have done eating and drinking." Mark 10 verse 46. Nimesoma ili nishikanishe. Verse 46, the Bible says, "And they came to Jericho, and as he went out of Jericho with his disciples and a great number of people, blind Bartimaeus, the son of Timaeus, sat by the highway side begging. And when he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to cry out and say, 'Jesus, thou son of David, have mercy on me.' And many charged him that he should hold his peace. But he cried the more a great deal, 'Thou son of David, have mercy on me.' And Jesus stood still and commanded him to be called. And they called the blind man, saying unto him, 'Be of good comfort, rise, he calleth thee.' And he, casting away his garment, rose and came to Jesus." Zingine tutasoma tukiendelea. May God bless his word in Jesus' name.
Amen.
Nikiongea juu ya spiritual garment, naweza kusema garment kuna kazi yake. Garment huwa zinatusaidia na mambo mengi. For instance, mavazi yenye huwa tunavaa hata kwa ndoto huwa ina meaning. Maybe water, hauna nguo ama nguo inakuanga na meaning. Na sasa naweza kusema for instance, wacha niingie direct niseme mavazi huwa ina represent nini? Number one, covering. Ina represent covering. Maana mavazi haya imeficha mambo mengi. For instance, maybe tukiwa vijana ama wakati ulikuwa kijana, maybe kuna mahali ulichomeka ama maybe ukakwaruzwa na kitu, unakuanga na kilema, lakini hakuna mtu aweza kujua sasa, sababu tumevaa mavazi. Mavazi huwa inaficha mambo mengi. Ndio nasema mavazi means covering. Na ndio even in spiritual realm, ukiona hauna mavazi inaongea kuhusu the covering. Kuna covering hauna. Bwana asifiwe.
Amen.
Another thing naweza kusema mavazi tena huwa inaongea juu ya appearance, inatupa appearance. Bwana asifiwe. It reveals whom you are. Example, it's very hard siku ya leo mtu akuje aone bishop vile bishop amevaa, amwambie bishop, amwambie tafadhali kuna gari yangu sijui kama ni carburetor ama ni nini. Mtu aweza kumistake kulingana na vile amevaa, watajua huyo ni bishop, huyo ni mtu wa Mungu.
Mtu aweza kuni mistake aniambie ati niende nimkwamulie sewage. Yaani anikute tu hapa aniambie hebu je please kuja unikwamulie. Kulingana na vile nimevaa, mavazi huwa inaongea. Mavazi huwa inatueleza wewe ni nani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mavazi huwa inaongea na inaongeanga sana. Hallelujah. So it reveals whom you are. Na ndio I remember one day nilikuwa nimeenda mahala na sasa in a certain country, na nikawa nimepiga kona tatu nne nikapotea. Nikajaribu kurudi kwa hoteli yenye nilikuwa, nikashindwa. Sasa nilikuwa najaribu kukumbuka hata jina ya hoteli imesahaulika. Nilikuwa najaribu kuuliza nitauliza nani? Sasa nikitafuta, kuna vile nilikuwa natafuta mtu wa kuuliza. Ukiona mtu amevaa, kuna mtu aweza kuwa amevaa fani fani, unasema huyu siwezi uliza yeye. Maana mavazi huwa inaongea. Bwana asifiwe. Na kwa kweli siku mistake, yule niliona akiwa na suit na tie, nikajua huyu ndiye nitauliza. Nikamwambia excuse me. Nilipomwambia mimi ni mgeni nimetoka alinizungusha, aliniambia nitakuzungusha hoteli zote zenye ziko huku, wewe uangalie uone ni gani. Na ndivyo tulifanya, nikaona ni gani. Kwa hivyo mavazi huwa inaongea, yaweza kutuambia wewe ni nani. Another thing, huwa inatupa status in life. Status in life ni kama for instance, kama siku ya leo upate watu wenye wako na suti ya black hapa wengi na tai ya red, utathink aje? Si utajua lazima kuwe na mkubwa around. Ni sababu na ni nguo umeona, ni watu wamevaa suti, wamekuambia kitu, vile wamevaa tu inatupa status of life. Hallelujah. And that is why even mtu hawezi kumistake mtu akimuona na kora. Ukionekana na kora, hakuna mtu aweza kusema wewe ni driver. Hakuna mtu, nguo hiyo huwa inaongea. Unaona mpaka hata uwe wapi, watu wanasema mtungatiri, yaani wanajua sababu ni mavazi inaongeanga. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu akivaa overall awe nayo pale, ni rahisi sana tumwambie kuja, gari yangu haipigi kabisa, sijui ni nini. Maana ya nguo, na ni nguo huwa zinaongea. Bwana asifiwe. Sasa zamani mtu akiwa either wewe ni kiwete ama uwe namna gani, kuna mavazi ilikuwa ya mtu huyo, na ndio tumeweza kusoma mtu wa kwanza na tuone verse number 1. Verse number 1, unajua kuna mavazi huwa, kuna garments ambazo huwa tunavalishwa na sio kupenda, hata sio sisi tumepanga, lakini unajikuta umevalishwa vazi na it's not the will of God. Joseph tumeweza kusoma ikiwa andiko la kwanza. Joseph tunamuona safari yake tunaiona, na alianza akiwa kwanza na vazi lenye alishonewa na baba yake, ilikuwa ya many colors, na koti hiyo ya Joseph, it means one who is favored. Kwa hivyo alikuwa na nguo za kibali. Bwana asifiwe. Lakini ona hata wakati kwanza brother zake walimuona, kile walifanya, kitu cha kwanza ni ku make sure ametolewa vazi hilo, na ndio waliiraruararua ili wapeleke waseme amekuliwa na simba. Walimtoa hiyo, na sasa akauzwa kule alienda. Unaona alimalizia jela. Bwana asifiwe. The first garment yenye huwa tunavalishwa inaitwa prison garment.
Hii ni ya kutoka kuzimu. Prison garment. Na prison garment ina meaning kama tatu. Bwana asifiwe.
Amen.
Number one, it means crushed dreams. Maana huyu alikuwa muotaji, mtu ambaye alikuwa naona vile atainamiwa na nini, lakini ndiye huyu sasa amevalishwa nguo ya kusema sasa maono ile ulikuwa nayo inaishia hapa. Mtu akikamatwa juzi, by God's grace nimekuwa nikicancel watu wa jela hapa Kamiti. Nimekuwa sasa nikienda every Monday, kama Monday nitaenda Lang'ata, hivyo hivyo by God's grace. Na mtu akiwa kule, si unaona uniform zile wanavalishana. Ndio ningetaka kusema waweza kuwa mzuri kabisa mtu wa Mungu, lakini kile ulivalishwa ni prison garment yenye inasema maono yenye ulikuwa nayo sasa ikatikie hapo. Twaweza kuvalishwa na maeneo haya tuwe tunaambiwa ndoto zenu zitakuwa mnainuka mnafika hapa, tunacholewa. Hakuna mtu atapita kwa, tunawekewa ceiling fulani. Na maybe tukose kujua ni prison garment tumevalishwa. Yafaa tuseme no katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tukataane na prison garment. Maana watu huvalishwa. Ina mean crushed dream. I want to declare that your dream is valid in Jesus' name.
Amen.
Kile uliona na kile Mungu alikuonyesha. Najua Mungu amekuwa akinena na kila mmoja na kila mtu alisikia sauti ya Bwana. Hata mimi, hata after kupitia mambo magumu hivyo, na declare even nasema my dream is valid, na kile niliona hakitakatishwa katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Bwana asifiwe. Your dream is valid. Waweza kuvalishwa nguo ya jela na ikusumbue sana. Bwana asifiwe. Na hiyo huwa inapambana na dreams. Ukiwa na ndoto fulani, vision fulani katika maisha yako, unaona imekatishwa, unakosa kuingia mahala Mungu amekusudia katika jina la Yesu Kristo. Another meaning ya prison garment, another meaning ya prison garment, it means limited movement. Maana mtu akiwa jela, unajua huwezi enda vile unataka. Nilikuwa naona kwanza nikiwa huko, unaona gate, yani wamewekewa gate nyingi na kuta nyingi. Na tena unaona kuna kanyumba tuminyumba tumejengwa twa watchtower. Yani wakiangaliwa mtu asijaribu atoke hapo, maana wana limited movement. Ukivalishwa vazi hili ni kusema wewe umewekewa mipaka. Kuna limitation sasa kuanzia hapa katika maisha yako. Kuna mahala ambapo hauwezi fika. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mahala hauwezi ingia. For instance, waweza kuwa, yani shetani aweza taka hata usijue mataifa. Ukae Kenya na uishi Kenya na mambo yako yote Kenya, usiwahi kwenda kwa mataifa. Na aweke limitation. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeona mtu watu mavazi haya yote nawaambia nilikuwa nimevalishwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni mavazi nishawaivaa. Kama hii hata limitation. Yaani hata ukienda kuchukua visa, ukienda tu hata yule anakufanya interview, hata hakuulizi mambo mengi. Ulihubiri nini Sunday? I'm sorry. Umeanguka. But and I remember wakati nilivuja na nikasema mimi naharibu. Kwanza niliomba maombi fani. Nikasema hizi garment, najua shetani yaweza kuvalisha mtu. Nikasema nimerarua mavazi hayo katika jina la Yesu, hata naharibu teira Na kampuni yenye huwa inatoa hiyo material.
Amen. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikasema kutoka siku hiyo nimeikataa. Wapendwa, hata kwenda kwa embassy, kwenda hata siku, hata huulizwi kitu, unaambiwa congratulations.
Amen.
Hallelujah. Wewe waweza kwenda, unaambiwa enda pale, lipa lipia miaka 5. Yaani unapata kibali. Na Mungu alihakikisha nimeenda na ndege 6 the very first day yangu ya kutoka, ili tu hiyo nguo iraruke kabisa isiwahi nirudie tena. Kwa hivyo ukiwa na prison garment ni limitation mtu huwa anawekewa. Even in church mnawekewa limitation. Unaona church kuna vile huwa inaenda ikifika namba fulani, kuna mahali huwa mnaambiwa hapana, hakuna kupita hapa. Haleluya. Na maybe haujui ni garment mlivalishwa. Ikifika namba hiyo unaona watu yaani kumetokea tu furugu kanisani. Unaona watu 50 wameenda, unasikia hawa wameenda Orthodox, hawa tuende Sayuni, tuende church, hawa wengine, mpaka unashindwa sasa ni nini tena. Unaanza gia tena, unapanda unapanda, ukifika hapo basi limitation inakukataza, hauwezi pita hapo. Bwana asifiwe. Sijui kama ushawahi kuona mambo haya, lakini ni mambo ambayo huwa inafanyika. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimelea kanisa from zero. Na for instance, nimefanya spiritual mapping. Even tulimaliza maombi Sunday. Na nimekuwa tena na maombi ingine, maombi mrefu. Wacha nisiongee sana sababu kila mtu amesaidiwa kivyake. Na nimezunguka huku, nikazunguka, sikuambia pole, lakini nilizunguka.
Amen.
Nazunguka usiku bila gari, lakini naangalia tu masaa ya curfew, na sababu watu wakojia tu, napita tu nikiomba, nikiamini Mungu, nikitaka kujua ni nini huwa kinasumbua maeneo haya, nini huwa kinasumbua maeneo haya, kwani kuna limitation, na hizi limitation ni za nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nikiwa naomba, nikiwa naendelea kutafuta uso wa Bwana, kuna mambo mengi ambayo nilipatana naye.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mambo mengi nilipatana naye, na ndio sikujua, sijui ni wapi nilipitia. Kumbe hata huku kuna kuanga na hao wasichana wenye huwa wanasimama kwa hey, ilibidi nitimue mbio nikatrace mahali.
Kaunanga. Amen.
But by the grace of God nimetembea maeneo haya.
Amen.
Bwana asifiwe. Ndio nilijua, hey, so we need to do something. Wakati tu niliona Mungu amenirudisha pande hii, nikajua sasa tutapambana na nitatafuta watu wa Mungu wenye tuweza kushikana na tupambane, tuhakikishe there is an open heaven hata maeneo haya, na hatutawekewa limitation.
Amen.
Hallelujah. Ni kutoke mamega churches by God's grace. Unajua tukiondoa hiyo sitara, tukiondoa limitation haitaonekana tena.
Yes.
Bwana asifiwe. So ukivalishwa nguo hii lazima uwe limited. Leo tunakataa limitation in Jesus name.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Another meaning ya prison garment is doomed compassion. And when I want to mean this, that do you know people, watu ambao uko na wao jela, watu ambao uko na wao jela, do you know hawawezi munasaidiana kitu kweli? Hata mkijaribu kuongea, kuna mfungwa mwenzako aweza kukuambia nini? Kama sasa wakati nilikuwa huko Kamiti, nilikuwa naona watu nikijaribu kuwashauri, Unaona tu wewe wanakusikiza sana. Wakiona mwingine wao wanakuja kuuliza, wanamwambia wewe huwezi kutusaidia, si wewe ni mfungwa mwenzetu, wacha tuambiwe na huyu mtumishi wa Mungu.
Amen.
Wanakusikiza sana. So watu ambao ni wafungwa hawezi kusaidiana.
Kweli.
Bwana asifiwe. Na ndio naweza kusema, unajua ukivalishwa vazi hilo, watu wale ambao huwa wanakuja on your way ni watu ambao hamwezi kusaidiana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni watu tu hamwezi kusaidiana. Imagine mtu ukiambia mtu wangu, mimi niliona kwangu kumetoka watu 50. Unaona mwingine anakuambia hata wewe ni mzuri, kwangu ni 100. Unaona kama mnasaidiana sana kweli. Bwana asifiwe.
Amina.
But vazi hili tukiirarua, utakuta kuna watu hata washirika, kuna washirika waweza kuja, yaani washirika ambao wanaona kile unaona.
Amen.
Bwana asifiwe. Lakini ukiwa na vazi hili huwa tunazuiliwa. Unaona watu wengine wenye wamekuja ni wenye after service, unaona amekugoja pale, unasema nimefukuzwa nyumba, sasa sijui nitalala wapi. Ukiona watu kama sita Sunday moja, unajua kuna shida mahali, na wote wanataka uwasaidie. Yaani wao wote ni
Kukamua.
wa kukukamua. Bwana asifiwe.
Amen.
Badala ya wewe upokee. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hii lazima tuikatae katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
So Joseph, what he did, unaona akiwa jela aliendelea kuomba. Naona akisema mavazi haya sitaivaa milele, na aliendelea kuomba mpaka siku ikafika, na lazima ndoto lazima mfalme angeota na kukose mtu wa kutafsiri, na kukatumanwa akaitwa. Maandiko inasema wakati aliitwa, number one, aliweza kushave ndevu zake. Ndevu huwa zina mean ni kuondolewa aibu. Alinyoa ndevu zake, then akaweza kutoa mavazi ya jela. Maandiko inasema akaitoa. Sasa alipoitoa akaenda na kabisa, ukisoma yeye hakurudi tena kwa mahabusu, alienda direct sasa kwa State House na akawa mkubwa kutoka wakati huo.
Hallelujah. Amina. Amina.
Hebu nikwambie, lazima tukatae mavazi mengine huwa tunavalishwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. In Jesus' name.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So may God help us in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Naona time is not on our side. Tuna mavazi mengine mengi ambayo hatuwezi kumaliza leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini niseme ya pili. Ya pili ni ile tumesoma katika Ruth 3:3. Ya Ruth 3:3 ni vazi gani hii? Ni sababu Ruth pamoja na Naomi na Eva si walifiwa? Wote walifiwa. Kwa hivyo, na kuna mavazi, mtu hata akifiwa kuna mavazi yalikuwa anavalishwa. Kwa hivyo hii inaitwa the mourning garment. So number 2 ni mourning garment. Shetani aweza kukuvalisha vazi hili pia la mourning garment. Na mourning garment it have three meanings. Number one, it represents lifeless living. Ni ile mtu huwa anasikia ni kama your life, yani ni kama unaenda na miguu lakini unasikia hauko. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Na mostly watu wa Mungu huwa ukienda peke yako, wenda hii roho, unajua mtu akienda peke yake aweza kwenda haraka, lakini hawezi kwenda mbali.
But when you walk with the people, you will go far. Mtaenda mbali sana.
Mm.
Ukienda peke yako, kuna mahali mtu huwa anafika unagonga ukuta na kunakuwa kumgumu sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Waweza kujipata umevalishwa vazi hili. Bwana asifiwe.
Amen.
So that is why it's very, very important when men of God come together na wana share experiences, wanasaidiana mambo mengi. It's very, very powerful. Sababu vazi hili la mourning garment huwezi kuipata. Kuna wakati hii basi nimevalishwa sana pia. Nawaambia hii mavazi yote nishawahi kuvaa.
Amen.
The mourning garment unajipata. Hata ilikuwa karibu inikamate Januari hii. Bwana asifiwe.
Amen.
But by God's grace, sababu nilikuwa na ufunuo na ninajua ya kwamba shetani anatafuta vile naweza kusikia nimekufa, nimeisha. Mimi nilimkimbilia Yesu. And by God's grace, hata nikafast. Though nilifast fasting mrefu. Nilifast for 90 days. Na nilikuwa naambia Mungu, hii mavazi mimi sitaivaa katika jina la Yesu.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
The mourning garment. It also means isolated existence. Isolated existence ni ile hali ya kusikia unakaa kama mtu ametengwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kama mtu ametengwa, na ndio nikawa nahisi even nikiongoza City Builders, kuna mambo nilikuwa nawaambia mi ningetaka tu hata kuinua hata mhubiri ambaye hata kama ana washirika wawili, hata kama ana washirika watano. Na mimi huwa nasema hivi, ukiona umefuatwa na watu watano na hawana kichwa baya,
Mhm.
hawana depression, wakuje saa hii na watakuja saa hiyo ingine, mwezi unaisha, wanaenda mwaka wewe umeitwa.
Amen. Mm. Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nikawa na mzigo huo. Na je, kama watu wapendwa tuweza kushikana na hata hao wa chini tuwainue sana, sababu wengine walivalishwa hii, wanasikianga they are isolated, wako kivyao. Bwana asifiwe.
Amen.
And I'm so sorry to say, watu wa Mungu ndiye huwa wanamalizana. Mnajua hivyo?
Eh.
For instance, upatwe na kajambo. We, wangai. Watu wa Mungu ndiye huwa wanakumaliza na wanakushughulikia kabisa.
Mm.
Bwana asifiwe. Na wanajua kushughulikia mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
But when tumeshikana na tuseme hakuna wetu ambaye ataguzwa.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Tukishikana hivyo, hebu nikwambie hakuna mtu aweza kuguzwa.
Sure.
By God's grace. I remember one of the man of God alikuwa very close to me na alikuwa 100% sure that mambo yale inaongewa ni ya uongo. But ilifika akaniambia, juu sasa naweza kujipata hata mimi napigwa, wacha nisikukaribie sana. Haleluya.
Amen.
Nikamwambia hakuna shida, mtu wa Mungu, usikuje, utajipata ujapo, wacha mimi nikae na yangu.
Mm.
Very soon God is coming, akinisafisha urudi.
Mm-hmm.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio nimelearn through the hard way. Kuna mambo mengi nimelearn hata ya kuinua watu wa Mungu na kujua you can be innocent na upitishiwe mambo.
Mm. Sure.
Hey, Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye hajawahi pita hapo hawezi jua.
Mm.
Na kwa kweli mimi nimesoma kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
So isolated existence, It can also mean self-depreciation. Mpaka unasikia ni kama uko chini, hauna value, hata unaona ni kama haustahili. Hata mahala ambapo yafaa utangaze wewe ni pastor, unashindwa kutangaza. Ukiwa chini, kuna mahala waweza kuwa mpaka hata ukiulizwa wewe ni nani, unafanya kazi gani, unapeleka watu hivi, unakosa kusema wewe ni pastor kulingana na vile umesukumwa. Bwana asifiwe.
Amen.
May God help us in Jesus' name.
Amen.
So the best. Sasa naona kama sina time ya kuongea hizi zingine, lakini tuko na time mingi ya kukutana. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa may God help us. Wacha niombe kwanza in Jesus name. Wacheni tuombe dakika moja, mwambie Bwana, nivishe nguo ya kibali. Kuna nguo ya kibali ambayo Mungu huwa anavisha mtu. Kuna the garment of glory yenye Mungu huwa anavisha mtu. Mwambie Mungu, help me in the name of Jesus Christ. I declare in the name of Jesus, nivishe nguo ya kibali kwa utukufu na sifa za jina la Bwana, maana wewe ni mwingi wa rehema na unastahili sifa, heshima na utukufu. Bwana, hata kwa maeneo haya leo twatangaza katika jina la Yesu Kristo na aibu, Jehova my